Poa, vipi hapa?
Kama kawa bwana, kwa majina kama nilivyojielezea, naitwa King Kido Afro Boy, ndo host wako. Sawa, kwa ajili ya wasikilizaji na watazamaji, kwa faida kuunga hapa kidogo hata majina yako ili waweze kuelewa tunaongea na nani leo.
Mimi naitwa Irene.
Eileen. Sasa Eileen, nilitaka nijue kidogo historia ya maisha yako, jinsi ambavyo ulipotoka na mpaka sasa hivi ulipo, kwa changamoto ambazo zipitia ni zipi labda?
Changamoto nilizopitia mbaya sana. Mimi nilikuwa msela sana.
Ndio.
Nilikuwa sielewi. Nilipaa nilivyoingia form 1 nilikutana na marafiki zangu ajabu ajabu. Tena walikuwa wa kiume. Walikuwa wananipa michongo ya ajabu ajabu, kama niende barabarani nikae, niibe pikipiki kama abiria. Na ile michongo nilikuwa nafanya na tena napata hela.
Kwa hiyo walikuwa wanakutumia nini kama mtu ambaye anaenda kukodi pikipiki ili mradi muweze kuifikisha sehemu husika ili iweze kuibiwa.
Ile michongo nilikuwa nafanya sasa mamangu alikuwa anapewa mambo yangu. Nikifika nyumbani mamangu akaanza kunibatikia nini, akinisema namtolea namba, natoa visu, naanza kumkolomea mama, nachukua vitu vya ndani nauza. Tena
Kwa hiyo ulikuwa unamkolomea bi mkubwa, yani ndo akikusema labda kama kukuonya wewe ndo hasira zako zokuwa nazo, unafika stage unatoa mpaka kisu unamtolea bi mkubwa.
akinionya, mimi sitaki mwanangu jambo hili ufanye, wewe nataka uolewe, uishi na mwanaume mzuri. Sasa mimi nilikuwa sipendi vile.
Sasa Eileen, mimi labda nitaka nijue kitu kimoja. Yaani ni kitu gani ambacho kilipelekea mpaka wewe ukaamua kuishi maisha yao ya kisela, maisha ya kiuni labda?
Nilikuwa kuna mtu wangu nilikuwa nampenda sana. Huyo akiniambia kila kitu mimi nafanya.
Kwa hiyo ndo ikapelekea wewe mtu wako akakupeleka wewe akakuingiza kwenye dimbwi la maisha ya kisela.
Nilikuwa nafanya usela sana. Mimi hata nikila mavaliamu nikimwona mtu mbele mimi poa tu. Nakula, nikimaliza pale naenda na mchumba wangu tunagawana, maisha yanaenda.
Bwana, kwa hiyo ilikuwa nafika stage yani ulikuwa naiba alafu unampelekea yeye ili mradi tu auze mgawane kile mnachokipata.
Tupate maisha ya salari. Unajua bila kukaa, bila kufosi tunachelewa kula. Lazima tukimwona mtu mbele, si tunapola, maisha yetu yasonge.
Kwa hiyo sawa, huyo mtu wako ndio ilipelekea mpaka wewe ukaharibikiwa na ukawa na maisha hayo ya kisela. Na je, nataka kujua mpaka sasa hizi upo naye au ushaachana naye au iko vipi?
Sasa hivi ashakufa, nishaachana naye.
Alishakufa. Sasa tangia alivyokufa mpaka sasa hivi wewe maisha yale bado unaishi au tena ushaamua kuachana nayo ndo ishakuwa tena kama ndo tabia yako?
Sasa hivi nimeachana nao, maisha yanabadilika.
Sawa. Kwa hiyo katika changamoto ambazo ulizopitia wewe kwenye maisha yako ya kisela, labda ukiachana na tukio la pikipiki hivyo kuwaibia watu na mambo mengine, ni vitu gani ambavyo vingine ulifanya ambavyo kutisha, ambavyo ukikaa sometime unajuta mpaka sasa hivi?
Nakumbuka tuliendaga kwenye show huko. Tulipofika kwenye show tulikuwa hatuelewi. Watu kanunua vidonge tukala. Kuna mdada alikuwa na simu, mimi ndo chambo, nikamwita mdada, naomba nipige simu yako. Yule mdada kana alikuwa analetea itikeli, anatolea namba. Nikamvutia kisu, nikamchoma, baadaye tukajichenga. Baadaye
Wakati huo mlivyokuwa mmemvutia kisu mmemchoma, mnavyoondoka mlikuwa tayari mshafanikiwa labda kumuibia, au uliondoka kwa ajili ya kuona tukio mmelifanya ni kubwa, kwa hiyo sio salama kwa upande wenu?
tukatushafanya tukio. Ndio maana tukaondoka.
Ndio, kweli noma. Na baada ya hapo mlivyoondoka ikawaje?
Tulivyoondoka tukauza mali, tukagawana, kila mtu akafanya maisha yake.
Maisha yakaendelea.
Maisha yakaendelea.
Bwana. Sasa mimi nataka nielewe kwa kitu labda kwa upande mmoja, kwa maisha ambayo ulikuwa unaishi wewe, labda kwa watu waliokuzunguka mtaani, labda walikuwa wanakuchukuliaje au ulikuwa unaishi nao vipi labda mtaani?
Mimi kila mtu mtaani alikuwa ananiogopa, hakuna mwanamke, hakuna mwanaume. Nilikuwa siishi na mtu yoyote. Wakiniona wananiambia huyu mwizi, haelewi, mtoto kavurugwa, hamuelewi mamake, hamuelewi babangu. Lakini mimi naona maisha yangu mimi poa, kila kitu poa, poa, watajua wenyewe.
Sasa sawa, kwa hiyo ulikuwa unajionea sawa, unajionea poa kwa maisha yale kwa kipindi hicho, na ilipelekea hiyo hali wewe kuogopa kwa muda gani? Labda maisha yao ulifanya ya usela labda kwa miaka mingapi au kwa muda gani?
Miaka mingi sana nimefanya usela. Mpaka sasa hivi nashukuru Mungu nimetulia, nafanya maisha yangu. Lakini sasa hivi usela hauna faida, lazima utulie. Lakini mimi nilikuwa msela sana. Mamangu simuelewi, babangu, mimi ndugu zangu wote walikuwa wananiita Kwenye kikao lakini sielewi. Wakiacha simu zao naiba. Kuna mengi nimefanya ndio maana nikikaa najutia. Nishai kuwa na mama nilivyo kwa rafiki yangu. Tulikuwa tunakaa tunaongea, lakini baadaye nikambadilika nikaleta noma, nikaingia kwake nikaiba.
Du.
Nilikuwa mtukutu sana shule, walimu nawatolea namba.
Ndio.
Hadi polisi nimekaa. Mwalimu akiniita mbele akitaka kunipiga mimi namtolea kisu, namletea noma.
Kwa hiyo ulikuwa unaenda mpaka na kisu shule yani?
Naingia hadi na bangi darasani natoa navuta. Nilikuwa sielewi.
Sasa Mary, nataka nijue labda kitu kimoja. Wakati huo kipindi hicho ndo unafanya maisha yako ya kiuni. Je, mara ya kwanza kabisa unavyoingia polisi, yani ni kosa gani ambalo lilipelekea mpaka ukakamatwa? Ni tukio lipi ambalo lilipeleka mpaka ukapelekwa polisi la kwanza kabisa?
Kuna tukio hivi tuliendaga, kuna baa hivi. Tulienda. Kipindi hiko nikopo na mchumba wangu aliniambia tutoke. Nikamwambia baridi tutoke, tukatoka mpaka pale, tukafika kweli tumelewa. Kuna msichana tu alikuwa ana mkoba. Akanambia pale mwenyewe mdada kalewa akamletea noma. Mimi nikaenda nikamwambia vipi dada? Poa. Nikamwambia nisaidie huo mkoba wako. Akanazingua, nikamwambia niachie, achia kazi, akananiletea mambo ya namba. Mimi sijauliza, nikatoa panga, nikampiga kama kumtoa mapepe ile, kumtoa mapepe fulani, kumkunguzua hivi.
Ulimkata?
Yule mdada kweli akaachia koba ile kazi. Mimi nikamtoa mchumba wangu, tukapanda pikipiki tukaondoka. Ile kuondoka sana nataka nipande pikipiki, wameniacha, mimi nikakamatwa, nimepigwa sana.
Kwa hiyo wao ndio waliwahi kupanda pikipiki na wakaondoka, wewe walikuacha eneo la tukio?
Waliniacha eneo la tukio, nimepigwa sana, nikapelekwa polisi. Mamangu na babangu walivyokuja wakasema mtu mtukutu sana, nilikaa sana polisi.
Kama miezi mingapi au kwa kipindi gani?
Natamani hata kulia, ni msimulizi yangu hii kubwa sana.
Pole sana, ila tunaomba tusimulie ili mradi hata kwa wengine wanaosikia ili iwe kama funzo, maana wanajifunza kupitia hichi tunachoongea. Polisi labda ulikaa kwa muda gani ni bila wazazi kuja kukutembelea au kuja kukutolea nini, kukutolea tazamana utoke?
Kama miaka miwili.
Miaka miwili. Na ulipewa kesi aina gani baada ya hiyo tukio lako kufanya labda kwa mujibu wa mahakama labda na polisi?
Nilipewa kesi ya robali.
Kesi ya robali. Da, pole sana.
Asante.
Kwa hiyo ikapelekea wewe ukakaa ndani ya miaka miwili ndo nakuja nakutana tena na familia yako na unaishi nao tena vizuri kama zamani ulivyotoka tena pale ndo ikawa vile vile.
Nilivyotoka pale polisi, nilivyorudi nyumbani ndo nikasikia mchumbangu naye akafariki.
Kwa hiyo alifariki kipindi ambacho wewe upo polisi.
Naye alienda misele wakamuacha huko. Nilivyorudi nikaenda maskani, nikaambia jamani vipi wauni, wakaniambia baridi. Nikamwambia mbona simuoni mchumba wangu kuna hiki kijalamba. Akamwambia Alini ipo pole, mchumba wako kashaanguka. Nikamwambia mbona?
Ngoja hapo hapo bangu katishe. Uliwaambia umuone mchumba wako katika hichi kijalamba. Hivi hicho kijalamba ni kitu gani? Yani labda kwa watu wengine ambao wasioelewa kijalamba ni aina ya kitu gani, labda ili tuweze kuwafafanulia vizuri leo.
Maana yake ni kama machizi zangu. Nishazoea kuona wote.
Yaani ni kama ni kundi fulani hivi la watu ambao wanakuwa kwa pamoja kwa muda huo.
Nishazoea. Nilivyowauliza wakaniambia mchumba wako katupwa. Kaambia sio kweli jamani.
Yaani amefariki.
Akaniambia basi kama sisi tunakuwa tukaenda mpaka kwa mama mkwe wangu. Mama mkwe wangu naye alikuwa ananikubali kisinzi. Akaniita chini akanielekeza.
Mama mkwe.
Nikalia nikasema za dharau. Nilivyoona vile siku hiyo sijalala. Nikaenda kwanza kupunguza hasira, nikachukua panga langu, baadaye nikatoka misele.
Kwa hiyo kupunguza hasira ndio iliamua bora ulale.
Nikaenda huko nje huko nikafanya kazi zangu, nikaenda nikaibia sana watu.
Kwa hiyo baada ya kulala kidogo punguza hasira, baada ya pale ukaamua kuchukua panga, kuingia tena mtaani, kazi endelee. Da, pole sana. Sasa kwa hiyo hapo baada ya kutoka tena polisi, sio utulie baada ya kukutana na huo tena mkasa ambao ulimkuta mtu wako alikuwa anampenda, kwa ikapelekea tena kuendelea kuwa na hasira pia na kuendelea kuwa mtu mtukutu, mtu asieleweka wala asiosikia.
Nilikuwa sielewi toka bwanangu ali nakula mavaliamu, kila mtu nikimkuta mimi poa. Sijui kama yeye dada yangu, sijui nani, mimi nakuletea tu.
Du, pole sana.
Kwa hiyo sasa nilitaka nijue hapo, baada ya mtu wako kufa, ulivyoanza mambo ajabu, ni tukio gani ambalo lingine lilikuja kutokea ambalo kwako lilikuwa kubwa tena lingine?
Kuna tukio niliendaga kuiba, nitaka nimwibie kuna mtu flati, huyo mama aliniweka chini akaniambia, mwanangu asoma so maisha. Kama unataka kazi sisi tunakutafutia. Nikamsikiza yule bi mkubwa. Akaambia sio hayo maisha mwanangu, kama unataka kazi tunakutafutia, kuna kazi nyingi sana. Sio unapofanya vurugu mtaani, unaletea watu noma, hiyo haifai.
Haifai.
Kwa ajili alivyoniambia vile, nilikata tamaa na kumrudishia vifaa vyake.
Wakati huo ulikuwa tayari ushapata bahati ya kufanikiwa kutoka navyo au ndo ulikuwa umetoka navyo akakukamata ndo akanakupa hilo onyo labda?
Nilikutana naye njiani.
Wakati huo ushavitoa ndani kwake umevipeleka kwako au la kakukuta navyo njiani na hivyo vitu?
Kanikuta navyo njiani, huyo mpita.
Vitu vyake.
Ndo akaniambia sio maisha mwanangu, anataka nikakutafutia kazi. Nikamwona mama akaniambia vile, nikasema kweli kanichoka, bora nibadilike. Nikamsikiliza, akachukua vitu vyake akanipeka mpaka nyumbani, akaita wazazi wangu. Wazazi wangu akakaa akaongea, akaniambia mwanangu kazi hiyo iache. Nikamwambia mamangu mimi kazi nitaiacha.
Yeah.
Yule mama akaniambia sawa, sawa. Tuvokaa tukapiga piga story mbili tatu pale, mama akasema anaondoka. Mimi nikaingia ndani nikaoga, nilikuwa nishapenda nishazoea kuvaa nguo za kiume hadi za kike nilikuwa sivai, nishazoea nguo za kiume.
Kwa hiyo katika maisha yako yote ulikuwa unapitia mtaani na shughuli zako ulikuwa unafanya siku zote hizo ulikuwa unavaa nguo zako za kiume tu?
Nguo zangu za kiume nikitoka shule navaa sketi, nikirudi mimi nguo za kiume, nilikuwa kama mwanaume.
Ndio.
Mimi mambo ya kiume nimefanya sana, sijui kumuita msichana kumtoa bodo kwangu mimi kwangu kama kawaida tu. Namfanyia usela wauni wanatoa bodo, tunaondoka. Na mimi sijawahi kuletewa usela wowote, nilikuwa naishi na watu kitikeli. Kipata changu nawapa.
Kwa hiyo unaposema ulikuwa unaishi na watu itikeli, inamaanisha yani kwa lugha nyingine ulikuwa unaishi nao vizuri mtaani.
Nilikuwa naishi
Sasa na hao ulikuwa unaishi nao vizuri mtaani ni hao watu ambao wewe unawathamini, yani kwa lugha nyingine ambao ni waoni wako, si ndio?
ni wauni wangu.
Sawa, hapo nimekuelewa. Sasa mimi nitaka nielewe kitu kimoja. Baada ya wewe hapo huyo mama kuleta kesi kwenu na kuzungumza hilo swala likaja likakaa safi, wewe baada ya hapo ulitubu au tena matukio yalikuwa yanaendelea kama kawaida, labda ilikuwa vipi mbele yake?
Nilitubu. Nilikuwa naendaga hadi kwa kina Mamposa na huyo mama. Nilikuwa naendaga. Huyo mama alinitafutia kazi. Nilikuwa mwanae alikuwa anafanya kazi Kisinia. Ndio nilikuwa nimeenda nimefanya pale Kisinia.
Yeah.
Nimefanya fanya sana pale. Nilikuwa yule mwanae anakuja ananipitia, nilibadilika, nilikuwa naenda kila Jumapili naendaga kwa Mamposa. Nikabadilika, watu ndio wakawa wanaongea na mimi na vitu wakaniachia, walikuwa wananiachia. Walikuwa washaniamini nishabadilika. Muda mwingine nikikaa natamani nirudi kwenye ule mambo yangu ya zamani, kama nilikuwa sielewi hela. Natamani nirudi, lakini najizuia kama imani inakuja.
Ujizuia.
Natamani niende kwenye wizi, lakini najizuia mtoto yule msichana ananipa moyo. Achana na hayo utapata, kama leo umekosa utapata. Mimi namuona kweli kaniambia maisha kitikeli. Mwenyewe naambia baridi. Mimi nilikuwa siwezi hata kuongea kama mwanamke. Mimi mambo yangu baridi, nzuri hiyo, sijui vipi mambo yale ya kiuni.
Sawa, sasa na hiyo hali ulienda nao kwa muda gani, labda kwa muda gani ulikaa maisha yao ya kutubu, labda mpaka pale labda mbele kama ulikuja kuchange ukaamua kurudi tena kwenye usela au ulitubu hivyo hivyo ndo mpaka sasa hivi? Nataka nifahamu hapo ulikaa kwa muda gani labda hivyo kutubu.
Kama miezi mitatu.
Miezi mitatu. Baada ya hapo?
Nikaendelea endelea. Baadaye nilipokuwa nafanya kazi pale Kisinia, kuna mkaka alitokea kunipenda, nikawa mchumba wangu akanibadilisha badilisha. Nishazoea sasa hivi navaa madera. Lakini nikikutana na mashikaji zangu, itikeli kama kawaida tunapeana salamu, hawezi kunipinga. Wameniambia sasa hivi umebadilika. Wananiambiaga sana turudi misele, lakini sasa hivi maisha lazima ubadilishe.
Kwa hiyo baada ya hapo natokea hapo matukio yote yalipotokea ulivyoamua kutubu ndio ikapelekea wewe tena kutulia mpaka sasa hivi, au la ulivyotubu baada ya miezi mitatu na ulivyopata mchumba mbele yake labda ulikuja kuchange tena, labda ukaleta tena mambo mengi, iko vipi hapo kati?
Yule mchumba nilivyoishi naye, naye alinitia mambo ya miausho, alikuwa analeta itikeli tikeli zake sio.
Kama
Nikaamua nimtupe tu.
Alikuwa malaya, nikaamua nimtupe.
Kwa hiyo ukaachana naye na yule.
Nikaachana naye, lakini msichana nilikuwa simpingi kikweli, alikuwa ananipa moyo na mimi nilikuwa namsikiza kama mwanamke mwenzangu.
Baada ya huyo mwanamke anaendelea kukupa moyo na huyo mwanamume ulivyokuwa umeachana naye, je, ulikuwa unaendelea kufanya kazi hapo hapo Kisinia au uliacha tena kazi baada ya kuachana na yule mwanamume ukarudi tena mtaani, yani ilikuwa iko vipi?
Nilikuwa nafanya kazi. Siwezi nikaacha kazi kisa mapenzi. Nilikuwa naendelea kufanya kazi.
Ndio.
Yeye yupo pale pale, anamwambia rafiki yangu mimi ananipenda, lakini rafiki yangu mimi nikamwambia mimi sasa hivi nataka nifanye mambo yangu. Sasa hivi nishachoka nini kusikiza mambo ya mapenzi. Mimi nakusikiza yeye kama rafiki yangu unavyonipa moyo mimi nitakupenda.
Ndio. Rafiki.
Sawa, tulivyoendelea kuna siku rafiki yangu kuna sehemu alipita walimpola. Sasa siku hiyo ndo kaja asubuhi akaniambia mimi nimepolwa. Nikamwambia na nani? Akamwambia kuna kaka. Nikamwambia kaka kina nani? Mimi hakuna muuni nisomjua. Akaniambia mimi wanakaa hapo bondeni tu. Nikamwambia kama nakaa hapo bondeni twende. Akaniambia kwani unaenda? Nikamwambia twende. Nikavua lile dera nilivaa, nikaanza kuvaa zile nguo zangu, nikabeba panga nikaenda kule bondeni.
Ukaingia kwenye hali yako halisi, yani kwenye maisha yako ya zamani ukavaa upya kwa muda huo ili mradi kwenda kumsaidia mtu wako wa karibu ambaye ndo dada yako mpya.
Tukaenda na mpaka pale nikauliza jamani vipi? Mbona mnaletea noma kwani huyu hamjui? Oh, wewe una kama unamjua wewe. Nikamwambia jamani mambo hayo nishaacha.
Ndio.
Msianze mkanirudisha kama zamani. Wewe poa tu anatolea namba.
Zamani.
Kweli kubishana bishana nikamkamata mmoja kutoa ile panga, kuna mmoja nikamkata nikamwambia mpe tambo lako, akampa. Yule msichana akawa ananiogopa, nilivyompa simu akakimbia. Namfuata kwa naambia mama yake, mama mfukuze huyo. Mimi sitaki urafiki naye.
Yaani baada ya kumsaidia wewe kuvaa uhalisia wako wa zamani kwenda kumsaidia kwenye tatizo lake la kuibiwa simu, kwa kile kitu yeye alitokea kushangaa na kukuona mtu fulani ambaye una roho ya kinyama, ikapelekea tena yeye mpaka kumwambia mamake akufukuze kwao, akati tatizo liko na la kwake yeye na wewe ndio umeenda kumsaidia yeye ili apate mali yake.
Kweli nikasema binadamu kweli hawana shukrani.
Ndio.
Nikatoka pale nalia, nikarudi nyumbani, nikamkuta babangu akaniambia unalia nini? Mbona leo hujaenda kazini? Nikamwambia yule msichana alikuja kunifuata, leo alikuja kustaki kama kaibiwa. Nikavaa mimi nikaenda kuleta noma na wauni. Kwenda kuleta noma, sasa msichana akaogopa, nilivyomkata mtu ndio nimeenda kwao akaniambia akanifukuza. Babangu akasema basi nitakaa naye. Nilivyotoka pale nikaeka panga ndani, mimi nikaingia tena kuna kiwanja nilikuwa naendaga huko. Naendaga nikimisi mchumba wangu, naendaga pale navuta bange zangu, najiliwaza, baadaye narudi nyumbani. Nilifika nyumbani nikamkuta msichana akaomba msamaha. Maisha yetu yakaendelea kama vile vile tu. Kwa kila mtu alikuwa mgusi.
Kwa hiyo akatokea kumuogopa na akampa tagi ubavu, yani ukawa umempa tagi ubavu, yani akawa na respect kubwa kupitia wewe.
Mpaka mdada avoolewa, waone wajaleta vurugu waliokuwa wananijua. Mimi nilikuwa msela sana kakaangu. Mpaka wazazi wangu walisema kweli nimevurugwa. Mimi nilikuwa nakula vidonge vya liamu. Mimi mwalimu yoyote akija mbele mimi poa.
Poa.
Nilikuwa siulizi, mimi huu ninaufanya.
Ndio.
Nikiingia ndani na bange yangu, mwalimu akiniuliza swali mimi namjibu vyovyote ninavyotaka.
Napata.
Nishai kumkimbiza mwalimu kabisa na panga.
Eh bwana. Kipindi hicho upo shule ya msingi au sekondari?
Siku hiyo nilikuwa form 1.
Form 1.
Lakini naye shule za msingi nimeleta uboni uboni nimefanya, usela usela fanya. Wasichana wenzangu wakiweka hela kwenye mabegi mimi nafokoa.
Unaibia.
Nishaita usela, kuna mwanafunzi naye alikuwa anachezesha hela mchezo nishamuibia sana, alikuwa anistaki, nikaenda kule ofisini walimu nawaletea noma, nipige pige madawati, yani okay wakiniambia njoo tukuchape, mimi nawatolea namba, natoa kisu cha ukape. Sasa nimefanya sana.
Da. Sasa baada ya hapo yote na ulioyafanya na uliozungumza, nitaka nijue kitu kimoja. Baada ya wewe kuendelea na urafiki na yule dada ambaye alikuja kuomba msamaha, je, ulivyomsamehe uliendelea na kazi kwake au ulivyomsamehe kazi ikawa basi wewe ukaamua kuendelea na shughuli zako zingine za kawaida?
Yeye alikuwa anzaishi niendelee na ni kwa rafiki yangu. Baba vile alivyokuwa anaolewa bado alikuwa ananipigia simu, alikuwa ananipa imani, alikuwa anakuja siku moja moja kunitembelea, kama siku naenda kutembea kwake.
Na nilivyoendaga endaga kwake, alikuwa na yule bwana yake, ana shemeji yake, na mimi nikaa hapo hapo, akaniunganishia, nilikuwa na mchumba nikawa nakaa. Nilikuwa navaa vijola, watu walikuwa wananishangaa, nilikuwa naenda kwa Mamposa nini.
Kwa hiyo ukabadilika kupitia yeye kwa huyo shemeji yake ambaye alikuwa akakuunganisha naye, ukaamua kuishi maisha kwa kawaida.
Nilikuwa naishi maisha yangu ya kawaida, nilikuwa nishamzoea kila kitu nilikuwa nachotaka ananipa. Mpaka nikikumbuka mambo ya bwanangu alikuwa ananifanyia, nasema kweli kule mwanaume alikuwa anipendi, alikuwa anataka mimi nifanye usela afaidike yeye na mimi. Alikuwa kama ananipumbaza fulani.
Basi sawa, baada ya yote hayo, mimi najua kuna vitu ambavyo vingi sana ulivyojifunza, si ndio? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo ulivyojifunza, kwani ulivyojifunza wewe labda ulitaka kutoa ushauri kwa watu wengine, ni kipi ambacho wafanye na kipi ambacho wasifanye ile?
Wasiwasikilize wanaume, wanaume wanapoteza wanawake sana. Wasiwasikilize sasa hivi usela hauna maana, sasa hivi usela hauna faida. Sasa hivi utafute kazi ufanye, ulizike. Sasa hivi utafute kwa jasho lako ndio hela utaifaidi, lakini ile hela wizi haikai. Hela wizi utakunywa pombe, sijui utalewa na wauni, lakini ndani hauwezi kununua chochote.
Chochote.
Mimi nilikuwa na bwanangu tunakunywa pombe tunafanya, lakini sehemu tu tunalala maachara kwa ajili nilikuwa nampenda.
Sehemu ilikuwa mbaya, sio kulizisha.
Sio ya kuridhisha, lakini utafanyaje?
Kwa hiyo nawashauri wenzio ambao wasiojua hichi ambacho kinachoendelea, labda wajifunze kupitia ile ambalo ulikuwa unalifanya wewe. Yaani inamaanisha wajifunze kupitia stori yako na matukio yako ya nyuma uliyofanya mpaka umeamua kutubu uishi maisha yako kwa kawaida, si ndio?
Hata akikutana na mzazi akikwambia usikate tamaa, msikilize, huyo kaona jua. Ndio maana mimi yule mama alivyoniambia nikaanza kulia na nikikumbuka, na kweli nikasema mama kaona nini dunia, nikaamua nimsikilize, nikaamua ni zile nguo za kiume niachane nazo. Usela nikaona una faida.
Ona faida.
Nilivyoanza kutafuta hela yangu nikaona kweli kutafuta hela ndio nakunguzuka nini maisha.
Basi sawa, dada nani vile?
Naitwa Dada Irene.
Dada Elini. E bwana, na imani tumemsikia vizuri dada Elini kwa hichi ambacho alichoelezea. Ila nilitaka tu niwaombe ndugu zangu, marafiki zangu na watu wote ambao mnatusikia. Mimi na imani watu wengi sana watajifunza kupitia dada Elini hichi ambacho chokuwa nazungumza. Kwa hii simulizi la dada Elini liweze kuwa funzo kwa watu wengine ambao wanafanya maisha sasa hivi ya kiuni na ambao wanaishi mtaani hawaelewi kila wanachokifanya. Kwa sababu gani? Alishafanya mambo mengi ya kiuni ikapelekea stage mpaka kitu anachokifanya mbele na mwisho wake alikuwa hujui, ila kwa sasa ameamua kuachana na uni yote, kaamua kuishi maisha yake ya kawaida. Ana mtu ambaye amemtolea barua, sasa hivi ni mchumba wa mtu kama mnavyoona, katoka kwenye maisha ya kiuni, kwenye mavazi ya kiume, sasa hivi amerudi kwenye mavazi yake ya kike, mpaka vijola, madera anavaa fresh. Kwa hii iwe funzo kwa watu wengine ambao wanaishi maisha ya kiuni, hususan kwa watoto wa kike ambao wanafanya vitu ambavyo hawajui mwisho wake utakuwa vipi.